Tuzamie hili ambapo serikali imetuma maafisa wa kijeshi kusaidia katika juhudi za kulinda usalama katika eneo la Samburu Kaskazini baada ya mwalimu wa shule ya upili ya Baragoi kuuawa kwa kupigwa risasi na watu waliojihami kwa bunduki. Kamishna wa kaunti ya Samburu Henry Wafula amesema kuwa tayari wameanzisha harakati za usalama na asasi za usalama mbalimbali zimetumwa maeneo hayo, yakiwemo maafisa hao wa kijeshi, maafisa kutoka kikosi cha GSU na vile vile polisi ili kuweza kupambana na hali hiyo. Vile vile pia ametaja kuwa katika kitengo cha upelelezi wa makosa ya jinai na vile vile serikali kuu tayari uchunguzi umeanzishwa kubaini vile vile chanzo cha kupigwa risasi kwa mwalimu huyo.
Tumeweka mikakati ya kutaka kujua ni nini kilisababisha kuuawa kwa huyo mwalimu, maanake hatuelewi ni nini ilifanyika na kumekuwa na amani hii miaka yote. Kwa hivyo mimi kuwaita kwenyu ni kuwahakikishia kama county commissioner wenyu ya kwamba Wasamburu sisi ni watu tunapenda Samburu County, tunapenda amani. Kwa hivyo tunawahimiza wakazi wa kule na Samburu yote county ya kwamba tafadhali tusifanye ile tunaita kwa Kiingereza revenge ama retaliation. Tuendelee kuishi, tujue ni nani alipiga risasi huyo mwalimu.
Na kwingineko kwenye kaunti ya Kisii, watu watatu wamethibitishwa.